Mimi ni nani?
Mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana Mungu? Na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Ingawa mimi mdogo, hukujali udogo, hukujali udogo, umeniita Bwana nikutumikie. Ingawa mimi mnyonge, hukujali unyonge, hukujali unyonge, umeniita Bwana nikutumikie.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika ibada ya leo. Leo ni sikukuu ya Bwana kutolewa hekaluni, na kwa kawaida ibada huwa inaanza na kubariki na kuwasha mishumaa na baadaye kuanza maandamano kuelekea kanisani. Na sasa tutabariki mishumaa na tutaiwasha na baadaye tutaanza maandamano. Zangu wapendwa sana, imepita siku 40 tangu tuliposherehekea kwa furaha sikukuu ya kuzaliwa Bwana. Leo imefika ile siku takatifu ambapo Yesu alitolewa setu. Kwa namna hiyo akatimiza sheria kama watu wengine, lakini kwa kweli alikuja kukutana na watu wake waliokuwa wanamwamini wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wale wazee watakatifu walikuja hekaluni wakamtambua Bwana hadi wakiongozwa na Roho huyo huyo, wakamuungama kwa shangwe. Hivyo na sisi tuliokusanyika pamoja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tuandamane tukielekea nyumbani kwa Mungu kumlaki Kristo. Tutamkuta na kumtambua katika kumega mkate hadi hapo atakapokuja akionekana wazi katika utukufu. Tuombe. Mungu uliyesikilize sala za watu wako waliokusanyika hapa kwa ajili ya sifa ya jina lako, wakichukua mishumaa hiyo wafuate njia ya fadhila, na kwa namna hiyo wastahili kuifikia ile nuru isiyofifia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wenye mishumaa basi wanyoshe. Sasa naomba mwashe.
Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo utuangazie. Mwanga wa Kristo, mwanga wa